Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Naam, karibu mdau wa HMG, karibu tuangazie ukweli ama historia ya Washemitiki sehemu ya kwanza. Tutatumia vitabu mbalimbali ikiwemo Biblia labda Qur'ani kwa ajili ya rejea mbalimbali. Hatutabeba dini yoyote hapa, tunaangazia historia ya Washemitiki sehemu ya kwanza, lakini tambua tutatumia baadhi ya vitabu vya imani. Sio kwamba tupo katika hizo imani, hapana, bali tunatumia kama rejea. Leo tutaona habari ya makabila matano makubwa ambayo yameathiri dunia. Makabila haya chimbuko lake ni Mashariki ya Kati na yote yametokea katika kizazi cha Shemu, lakini hayakuishi katika kuelewana, na hayo ni kama ifuatavyo. Wana wa Shem ni Elamu na Ashuru na Alfaksadi na Ludi na Aramu. Hii waweza kuipata katika Mwanzo 10 mpaka 22. Hao ndio wanaoitwa Shemitic au Semitic peoples, na lugha zao ndizo hizo hizo zinazojulikana kama Semitic language. Nadhani watu wengi mmekuwa mkisikia anti-Semitic, ingawa imejibezi sana kwa Wayahudi wa leo ambao ni Wazayuni. Hawa wote waliongea lugha moja tangu wamezaliwa. Walivyogawanyika ndipo lafuzi na vilai vya lugha yao vikabadilika kulingana na wakati, pamoja na kujichanganya na wazao wa wengine. Lugha zao hao wote zina ukaribu na wanapishana kwa tofauti kadhaa wa kadhaa, yani kidogo sana. Elamu ambaye ni mtoto wa kwanza wa Shem ndio Irani ya leo au Waajemi. Wengine wanaitwa Wafurishi ama Furishi au Majusi. Elamu kulikuwa na mfalme mkuu aliyeitwa Kedorlaoma ambaye alitawala mpaka Kanaani katika enzi za Ibrahimu kwa miaka 12 na mwaka wa 13 wakamwasi. Na mfalme huyo akiungana na wafalme wanne akavamia Kanaani na kuwashinda wafalme watano wa Kanaani na kutoa mali. Alitoa mali na watumwa wengi akiwemo Lutu mpwa wa Ibrahimu na Mwebrania. Ikawa siku za Amrafeli mfalme wa Shinari na Arioko mfalme wa Elasari na Kedorlaoma mfalme wa Elamu na Tidali mfalme wa Goimu walifanya vita na Bela mfalme wa Sodoma na Birsha mfalme wa Gomora na Shinabu mfalme wa Adma na Shemebeli mfalme wa Siboimu na mfalme wa Bela ndiyo Soari. Hawa wote wakakutana panapo bonde la Sidimu kwenye bahari ya chumvi. Miaka 12 walimtumikia Kedorlaoma hata mwaka wa 13 wakaasi. Hiyo waweza kuipata katika Mwanzo 14:1 mpaka 4. Amrafeli mfalme wa Shinari, kwa mujibu wa wachambuzi mbalimbali, ndiye mfalme wa Hamurabi wa Babeli, ni mmoja wa warisi wa Nimrodi. Alikuwa mfalme mkuu enzi zake, na zama hizo alikuwa amefanya muungano na Kedorlaoma mfalme wa Elamu ambaye alikuwa ana nguvu kipindi hicho. Nchi ya Tidali, Elasari zote zilikuwa nchi na falme za Iraki. Maana Amrafeli ni mtunza miungu. Namba 13 ilikuwa ni namba takatifu kwa wapagani wa Babel, na ilitokana na Nimrodi kukatwa vipande 13 na maadui zake. Kwa hiyo wapagani wanaita namba ya usaliti. Ndio maana hao Wakanani walimtumikia Kedorlaoma miaka 12 na mwaka wa 13 wakaasi, na ikatokea vita vikubwa sana. Namba hiyo ilitumika kunyongea waasi au maadui wa falme. Ukirejea kitabu cha Esther utaona Hamani adui wa Wayahudi anapanga tukio la kuwaua Wayahudi wote duniani kwa siku ya 13 ya mwezi wa 12. Biblia pia inasema hivyo. Tuirejee Biblia. Barua zikapelekwa kwa mikono ya matarishi mpaka majimbo yote ya mfalme kuangamiza Wayahudi wote na kuwaua na kuwafisha vijana kwa wazee, watoto wachanga na wanawake pia. Siku moja, yani siku ya 13 ya mwezi wa 12 ndiyo mwezi wa Adar, na kuyachukua mali yao kuwa nyara. Waweza kuisoma Esther 3 mpaka 13. Kumbuka natumia Biblia kama rejea, sio kwamba na support, hapana. HMG haipo katika Biblia wala katika Qur'ani. Tunatumia kama sehemu ya historia tu kwa ajili ya mambo mbalimbali. Mambo yote haya unayaacha hapa hapa. Kazi yako ni kutazama na kusikia. Mengine utajichanganya na akili zako, yani nakwambia akili za kuambiwa changanya na zako, lakini hapa tunakunyambulia. Freemason ambao ni warisi wa ibada za Babel waitumia namba hiyo sana kufanya mauaji, majanga makubwa duniani au ugaidi na vita na machafuko. Pia wanadai Yesu alikuwa na wanafunzi 12, ukimjumlisha na yeye anafanya jumla ya namba 13. Na siku waliokusanyika pamoja katika Pasaka, namba 13 ilikamilika na ukatokea usaliti, yani Yuda akatoka katika chumba kile na akaenda kumsaliti Yesu. Baada ya Yuda kutoka na kwenda kumsaliti Yesu, ikabakia hesabu ya 12 tu.
ambayo baadaye ilijazwa na Matiasi aliyechaguliwa na mitume kuchukua nafasi ya Yuda. Hii ipo katika Matendo 1:23 mpaka 26. Picha unazoziona hapo ni Illuminati symbol ama ni three most common used Illuminati symbol, nembo za Illuminati hizo ambazo zinawakilisha namba 13, lakini hapo unaziona zipo tatu, kwa maana moja ni Illuminati wenyewe. Ndiyo maana dunia kuna familia 13 kuu za Illuminati zinazotawala dunia na kumpinga Kristo, na wakiwa katika vikao vyao wanaanza wote na kumaliza wote. Mmoja akitoka kabla ya wote anauawa, maana anakuwa kama msaliti, yaani Yuda Iskarioti. Namba zingine takatifu kwao ni namba 11 na namba 21. Hizo ni namba pia za matukio haramu, na ukiona tukio limetokea siku ya 22, tambua amejumlisha 11 jumlisha 11 sasa na 22. Namba 11 ni namba ya mapinduzi. Magorofa mawili ya Amerika yalipigwa Septemba 11 tarehe 9 mwezi wa 11. Namba 11 imetumika. Hata ukichukua 9 jumlisha 1 jumlisha 1 sawa sawa na 11. Na tsunami ya Fukushima ilitokea Machi 11, 2011, yaani tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2011. Na kama utaona janga kubwa limetokea na halipo katika hizo namba 11 ama namba mojawapo, mfano janga la tsunami la bahari ya India la mnamo tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka wa 2004, chukua 12 unaweza kuslash na 26 sawa sawa na 1 jumlisha 2 jumlisha 2 jumlisha 6 sawa sawa na 11. Zidi kufanya utafiti wako utaona hilo ninalomaanisha hapa. Picha ni rais wa Marekani na Papa na majengo ya Saudi Arabia wakionyesha alama ya namba 11 kudhihirisha wapo chini ya mipango ya Ibilisi. Ibrahimu kwa msaada wa Mungu, Mwanzo 15 mpaka 1, alimshinda Kedorlaoma na Amrafeli na wenzake wawili baada ya kupata taarifa kwamba mpwa wake na yeye ni sehemu ya mateka. Ibrahimu alichukua jeshi lake la vijana 318 akishirikiana na jeshi la Aneri na Eshkoli. Wakanaani walioamini na wafanyakazi hesabu ya wanajeshi takribani 400 walifanikiwa kulishinda jeshi kubwa la wafalme wanne wa Iraki na Irani. Biblia pia yasema hivyo, inasema hivi, naitumia kama rejea. Mtu mmoja aliyeponyoka kaenda akampasha habari Abrahamu Mwebrania, naye amekaa panapo mialoni ya Mamre yule Mwamori, ndugu ya Eshkoli na ndugu ya Aneri, na hao walikuwa wamepatana na Abrahamu. Abraham aliposikia kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318, akawafuata mpaka Dani. Akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake, akawapiga. Akawafukuza mpaka Hoba ulio upande wa kushoto wa Dameski. Naye akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake na wanawe pia na watu. Hii waweza kuisoma katika Mwanzo 14:13 mpaka 16. Basi katika makala ijayo nitaendeleza makala hii ya historia mbalimbali kuhusu historia ya Washemitiki, ama katika makala ijayo tutaendeleza hapa hapa vizazi vitano ambavyo vimeasili dunia, Sons of Shem, katika makala hizi ndani ya HMG. Basi usikose, tunajadili mambo mbalimbali, hatushindani na kitu, bali tunajifunza mambo. Chukulia kama historia, ndio maana nikaanza na neno historia ya Washemitiki ama Semtiki. Hii ni historia, hatumbebi mtu, hatumpunguzi mtu, yani chukulia kama historia ndani ya HMG. Asante sana kwa kutufuatilia HMG katika mijadala mbalimbali. Sisi ni Waafrika, tupo tayari kurudi nyumbani kuendeleza harakati barani Afrika.